Unaogopa nini? Nakuuliza. Shavu Zero. Nahitaji unisikilize kwa umakini. Kawaambie vinyago wenzako mrudishe vitu vyangu. Nimewapa siku hizi mbili, muwe mmesharudisha vitu vyangu. La sivyo nitakuja kuwafanya kitu kibaya. La kumdinuku mwali ya dini. Sina undugu wala udini na watu kama nyinyi.
Odi? Odi? Ah, shemu huyo.
Karibu shemu.
Za hapa nyumbani?
Nzuri.
Jamambo.
Poa.
Sasa bana shemu, katika pita pita zangu blaza huyu hapa kaniambia mpelekee shemeji yako hii mali.
Hivi mlimpa taarifa Shavzilo juu ya ujio wa zimbo jipya?
Ndio, taarifa hizi nilimpatia mimi.
Sasa mbona hajafika?
Hata mimi nashangaa.
Sawa.
Asante shemu.
Ndio hivyo, kama vipi unamcheki kabisa kwamba dogo amefikisha mzigo.
Sawa, usijali. Sawa.
Haya, kwa hiyo.
Jioni.
Ehe, huyo huyo ndio tatizo. Jana
Huo uongo. Giza Shavziro, usituingizie vice.
Alafu kitu kingine Shavzilo, usitake kutuigizia. Yule mbona ni mchumba tu.
Acheni masiara mwanangu. Hili swala imenitokea kweli, wala sio bangi.
Tu.
Grace, nataka unisikilize kwa umakini. Haya mafuta umrudishie bwana wako. Pia umwambie nimewapa siku hizi mbili za kuyarudisha mafuta kwangu, la sivyo yatawakuta makubwa sana.
Mafuta ya wizi.
Miriam,
Uoni wangu, ili swala limesha kuwa gumzo. Mimi nilikuwa naona ni wakati wa kukaa tukatafakari namna gani ya kuepukana na hili janga.
Mimi nina wazo. Ni bora tuame mtaa.
Hapana. Mfano akitokea hapa, mimi naomba tumuombe tu msamaha. Tutakaa tunakimbia kimbia mpaka lini?
Mawazo yenu hayatosaidia chochote. Ila mimi nasema twendeni kanisani tukaokoke.
Hapana, kanisani uongo. Ni bora twende kwa mganga.
Mganga?
Ndiyo, kwa mganga.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Nataka kujua yale mafuta uliyatolea wapi?
Niyatoa dukani. Kwani kuna nini?
Mkoba wangu uko wapi? Nakuuliza!
Ni masuala ya kishirikina, yanakwenda kiushirikina.
Amna. Huyu kimbaumbau siku ile kanichapa fimbo. Hadi sasa hivi nasikia maumivu.
Tini yatoa dukani.
Yana nini?
Shika mafuta yako. Na mwenye mafuta katoa sisitizo. Anakupa siku hizi mbili. La sivyo usipoyarudisha atakuja kukufanya kitu kibaya. Utajua mwenyewe.
Sasa mafuta mazuri kama hayo unayarudisha. Utajipaka hata mafuta ya kupikia wewe na usije ukanisumbua tena kuhusu ile mafuta.
Sikiliza, siku nyingine usi unatoa kauli mbaya kwa watu sio wajua.
Mimi nilikuwa naona sehemu salama ni kanisani.
Christopher.
Na?
Shika hii buku hapa sawa. Nenda hapo kwa Amani kanichukulia Winston SM za buku.
Ah.
Nini? Winston SM za buku.
Ah.
Changamka sasa unikuta hapa hivi.
Hemdoni, nina maongezi na wewe.
Umelijuaje jina langu na wakati mimi sikufahamu?
Jina lako nimelifahamu kwa sababu wewe ni bodaboda maarufu sana hapa mtaani.
Ah, okay. Ulikuwa na shida gani?
Ni kuhusu mafuta uliyokuwa nayo.
Mafuta. Na umejuaje kuwa na mafuta?
Kuhusu hilo tusilijaji sana. Ila narudia kukwambia, nataka mafuta ulionayo hapo ni ya kwangu mimi.
Mafuta nilionayo ni ya kwako wewe?
Ndio.